Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwanza nipende kuwashukuru kwa siku hii ya leo, kwa sababu pia kwa baadhi ya wengine imekuwa ni short notice. Kuna wengine ambao nimewaambia hii jioni, kiukweli baada ya kufika hapa saa 11 nikajaribu kutafakari, nikamwambia mwenzangu Dativa kwamba nitajaribu kuangalia watu ambao nitawapata jioni hii, lakini nimeweza kuitikia wito. Eva nimeongea naye saa 1, nikamuomba amwambie mume wake anapotoka kazini basi wajumuike na sisi, na ameweza kuitikia. Mama Mbanga niliongea naye bila kuongea na Mister, lakini nikamsihi nikiamini advocate tunaheshimiana atafika. Ndio maana amefika. Kwa hiyo wengi wetu hapa pia yani imekuwa ni short notice, lakini kwa sababu hichi kitu tulikipanga wakati umeshaenda, tukajaribu kuangalia. Mwanzo nilikuwa nimeona kama huku ni mbali, basi tufanyie kwa Dativa, lakini kutokana na changamoto iliyotokea kwa jirani pale ana msiba, basi tukaona tena turudi hapa. Lakini pamoja na hayo ya kuchange venue hapa na pale, still mmeweza kufika. Hii inaonyesha ni upendo ambao tuko nao kwa baba yetu, na vile vile tunamshukuru pia Baba Patrick kwa kuitikia wito, sababu ratiba yako nilivyopewa nikaona it's almost impossible, lakini nikamsihi Dativa sababu kwamba yani tunaona kuna haja ya kukaa naye hata kama ni masaa machache. Amekuwa ni mwema sana kwetu, na sisi kama WAWATA ni mama zake. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha mtoto wetu akaenda. Basi tujiguse hapa na pale, tukae naye hata kwa dina tu, tuwe watu wachache, tuweze kushiriki naye katika chakula cha jioni, ili pia aone kwamba tupo mama zake, tuko naye, tunamwombea na yeye tunaamini kila siku anatuombea. Kwa hiyo baba, tunakushukuru na tunazidi kukuomba, hata pamoja na kwamba hutakuwa na sisi, ila usituache. Endelea kutuombea na sisi tunaendelea kukuombea ili utume wako uweze kusonga mbele. Tunaamini pia kule Kikunde watapatikana kina mama WAWATA na UWAKA kama sisi ambao watalisongesha kanisa. Lakini sisi tuko pamoja na wewe. Muda wowote utakapohitaji msaada wetu, ushauri wetu, pia tuko. Kama tutahitajika kufika, tutajipanga, tutakuja. Kwa hiyo sisi tukutakie kila la heri unapoenda kuanza utume wako kule. Mungu akutangulie, akuongoze, ili pia ukapande mbegu kama ambayo